Ah, vipi tena?
Baby, huyu ni kaka yangu na huyu ni dada yangu.
Ndiyo shemeji. Anyie kwendeni, msiniite mimi shemeji yenu. Bonge, koma.
Haya basi sawa, ila mme wangu, mi nina shida, naomba unisaidie.
Mm. Mm.
Shida yangu 3,000 tu.
Eh, mbona makubwa haya mamangu? Haya, unataka 3,000 umekuwa mwanafunzi wa shule. Natoka lini wewe ukaniomba 3,000? Kwa sababu mimi kumbukumbu zangu wakati niko nawe katika mahusiano, hujawahi kuniomba mimi shilingi 3,000. Na mpaka nafikia hatua ya kukuoa hukuwahi kuniomba shilingi 3,000. Hata siku moja. Haya, leo imekuwaje?
Nimejikanyaga mwenyewe. Nisipokuwa makini hapa tashtukiwa.
Lakini kama utakuwa umesahau, asubuhi nilikupatia pesa. Nilikupatia 30,000, uliniambia una shida nayo muda si mrefu. Sasa hivi tena 3,000, 3,000 ya nini mama?
Unajua mme wangu, yaani kiukweli nakupenda mpaka nachanganyikiwa, na hapa ndo ninapoamini upendo wako kwangu hauwezi kufikia upendo wangu kwako. Yaani hapa ni jibu tosha kuwa mimi nakupenda sana, na ndio maana najikuta yani nachanganyikiwa kabisa. Ila hiyo shilingi 3,000, lengo langu mimi nikanunue sabuni nikufulie nguo.
Makubwa. Ah, mke wangu we kiboko. Wewe, we kiboko.
Jamani, kwa nini tena?
Unataka kunifulia?
Ndio nataka uwe smart, ukitembea barabarani uvutie.
Kwa hiyo ushasahau kama umeshanifulia. Sio umenifulia nguo zote na nguo ya mwisho ilikuwa hii. Mama yangu. Haya, nguo gani unataka kunifulia wewe?
Yaani mume wangu usichokijua, yaani nakupenda, nakupenda mpaka nachanganyikiwa. Yaani upendo wangu mpaka najikuta napoteza kabisa kumbukumbu ya matukio yote niliyokutendea huko nyuma. Yaani nakumbuka tukio moja tu la hapa. Sasa nikikuchumu baby.
Jamani, haki ya Mungu. Ah, mke nimepata mke. Sikiliza mamangu, sawa? Unanipenda sana na kupenda sana. Sawa? Naomba uniache mke wangu niwahi kazini, wewe nenda nyumbani. Nikirudi tutaongea vitu vyote, sawa? I love you.
Bado kidogo ningeyachanganya. Yaani ningeumbuka sasa hivi. Hapa kinachotakiwa nifuatilie kila tukio analolifanya mke wake.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi, dada wa kazi kiboko. Chawi, dada wa kazi kiboko. Chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi, dada wa kazi kiboko.
Habari? Ah, ndio niambie. Ndio. Ano, nilikuwa naingia ofisini sasa hivi sasa. Kwa nini tusingekutana ofisini bosi wangu? Okay. Ah, basi nipe kama dakika 5 hivi. Maanake ndo nilikuwa naingia ofisini sasa hizi. I think ngoja nikuwahi kwanza alafu tutazungumzia huko sasa. Haya tajiri. Haya, sichelewi kaka.
So unaenda wapi?
Wewe sikilizia, kuna sehemu naenda, lakini narudi baada ya dakika 5 au 15.
Hasa unatembeaje bila kula? Kosa kae hapo msubiri kaka aje, tupike chakula tule. Unaenda kutembea huko ujala jamani. Dada umemwaga ndani.
Hapana, sijamuaga. Nimekwambia wewe tu, na sitaki dada ajue chochote. Kwa hiyo usimwambie.
Basi ukienda huko ukikuta visambusa, vikacholi, uniletee. Mimi mwenzenu na njaa. Si unajua mimi mwenzenu sijuagi hata kujishikilia nikiwa na njaa.
Usijali, yani wewe unapenda kula. Haya, ngoja mimi niende basi.
Haya poa.
Bwana Yuda, mimi kuna kitu bwana nilikuwa nataka nikwambie. Unajua nikotoka mtaani huko, nimekutana na mshikaji wako Rango. Akaniambia nimsaidie kidogo ili andae mazingira yake ya nyumbani pale. Lakini mimi sikuwa na kitu cha kumsaidia. Kwa hiyo nikampa 500 tu. Ila nikamwambia akufuate kwa sababu wewe ni mshikaji wake. Ili umsaidie vitu viwili vitatu, vitu vidogo tu, nyanya nini. Lakini jamaa akakataa kabisa yani. Akasema wewe hawezi kukufuata. Kwa sababu alishawahi kukufuata, alafu wewe ukamkataa. Ukamtolea shiti nyingi sana yani. Yaani mpaka mimi nikashangaa. Sasa vitu vidogo tu mwanangu unaweza ukamkataa mshikaji wako kisa vitu vidogo tu hivi. Hivi kweli Yuda?
Bwana Mwarabu, unajua mimi nilikuwa naaminigi kwamba mtu akiwa mweupe akili zake nazo zinakuwa ziko vizuri. Lakini wewe dishi limeyumba wewe. Hivi nikuulize kitu kimoja. Kati ya passport na nyanya, kipi kina thamani?
Pasipoti ndio yenye thamani.
Ah, passport eh? Sasa nikwambie kama ulikuwa hujui. Sisi tulikuwa tuna ratiba kwenda kwa Shaka Zulu, kwa Madiba. Mimi nikajichanga, nikampa yule hela. Tupate passport tuondoke tukatafute maisha huko mbele. Yeye kanikimbia, kaondoka, kaenda huko kaponda mali, kaenjoy. Ameshindwa hata kutumia hata shilingi 10 niongezee mtaji wangu. Anarudi sasa hivi ananiambia anataka nyanya, anataka pilipili hoho, yani anataka mlo kamili kupitia kwenye genge langu. Alafu wewe unadakia dakia tu. We vipi wewe? Wewe unaelewa hicho kitu? Nilikuwa unaona akili sana ndugu yangu. Kumbe na wewe hamnazo eh?
Lakini mimi sijakwambia kwa ubaya. Afu hivyo ni vitu vidogo tu mwanangu. Vitu kama hivyo sio vitu vya kumaindiana. Kumbuka sisi ni washikaji.
Sasa sikiliza. Mimi najua siku zote mtu akishaona mtu anajitafuta anaelekea kwenye utajiri, na nyie watoto mnaonekana ushirikina ushirikina uko mwingi, mnakuja ili mchukue zile nyanya apeleke kwenye vilinge aniloge nifilisike. Mimi siwezi kufilisika, siwezi kufilisika, mimi ni mfipa. Sasa kwa sababu nyie ni kopa kopa na mimi ndo ninawalisha kwenye kukopa pamoja na wewe, yeye halambi, wewe ulambi. Sitaki kabisa kuwaona. Andika.
Yude, tuheshimiane bwana. Afu sikia, mimi nimekuja kukuambia masuala yao kumkopesha mwanao. So unaanza kuniongelea masuala mimi kuja kukopa. Sasa vitu hivyo vinahusiana na nini? Vitu vingine mtuheshimiane bwana mshikaji wangu.
Jamani, mtu ananikopa alafu bado anaongea kwa ubabe, alafu ni mheshimu. Na mheshimu vipi mtu kama huyo? Sikiliza nikwambie ndugu yangu, tena kwa umakini mzuri, mkopo hayupo, kaenda field, sasa hivi yupo keshi, na hata ukileta shilingi 500 naiweka na mkaa, kwa sababu mmelisishwa chuma ulete, na sitaki mazoea kabisa na mtu, sitaki unizoee kabisa. Na halafu ungekuwa kidogo hata unanipata vimademu. Wewe sasa hivi mtu akipita na kuona wewe ndo tajiri, mimi maskini. Kumbe mimi ndo nawalea nyie. Unaonekana una muonekano kijana smart, hamna kitu chochote. Unakuwa malio mpaka mwanaume mwenzako. Jiheshimu.
Tena usinizoee.
Vipi mama mtu? Mbona mapema namna hii? Nilikupigia simu ili uje mapema ili tuonane, ili kuna mambo ningetaka nikwambie. Lakini nashangaa umeniambia na safari, kuna safari yako sijui nini. Vipi safari yako umegairisha?
Ndiyo, nilikuwa nataka kwenda sehemu, lakini nimeahirisha
Kwa nini?
kwa sababu nyumbani kuna changamoto kidogo zimetokea.
Hebu niambie changamoto gani?
Unajua mpenzi wangu, mimi siwezi kukuficha chochote.
Niambie.
Mimi kwenye familia yetu kuna changamoto kidogo ya kifedha. Kwa hiyo tangia asubuhi hatujapata riziki. Kwa hiyo ningeomba utuazime 5,000. Kakaangu mkubwa katoka, kwa hiyo akirudi baadaye nitakurudishia.
Yaani mpenzi wangu Maua, mimi nikukopesha wewe hela? Hilo swala kweli linaingia akilini? Familia yako ni familia yangu, na wewe na pamoja na wewe familia yangu vile vile. Siwezi kufanya swala hilo. Maua, mimi nakupenda sana. Siwezi kuliona chozi lako linatoka afu mimi mwenyewe yaani haiwezekani vitu kama hivyo. Na hapo umenikuta tu sina hela. Lakini ngoja kwanza niingie ndani niangalie nikuachie hata shilingi 10,000. Sawa mpenzi wangu?
Sawa mpenzi wangu Tobi, nashukuru. Yaani nashukuru kwa kunisaidia. Umekuwa wewe ni kipaumbele cha kunisaidia katika maisha yangu. Hauangalii changamoto ninazozipitia, lakini bado uko na mimi. Nashukuru sana mpenzi wangu.
Usijali mama, tuko pamoja na mimi nakuthamini pia.
Matajiri kama sisi wewe unasimama, huwezi jua bahati yako ni lini. Kwa majina naitwa Profesa Mohamed Janabi. Mimi ni mkurugenzi na miliki mabandari manini. Sasa nisijisifie sana. Ya short imetokea kukuelewa mtoto. Unaweza kunipa namba yako?
Hivi wewe kwa kujiangalia wewe una hadhi ya kumiliki bandari? Usinichekeshe mimi.
Shida yako ni moja. Yaani umekalili yale mambo ya zamani kwamba tajiri sijui lazima awe smart sijui awe vipi eh? Unaweza kukuta gari langu nimeweka tu hapo, nimeamua tu leo ni relax, nitembee zangu kawaida. Acha mambo yako, mimi nipe basi namba hiyo.
Sikiliza nikwambie, sina muda wa kuwa na mahusiano. Alafu siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Kwanza wanaume wa sasa hivi nyewe ni waongo sana. Nitakukubali mwisho wa siku unanichezea na kuniacha. Kwa hiyo sina huo muda baba, sawa?
Sawa basi. Kama unataka mimi sio kesi. Vipi hela zangu nazo zitaki?
Basi kama hivyo sawa, hamna shida.
Ndio mambo sasa vitu ndio vinavipenda kama hivyo. Unakula hela unaenjoy maisha au sio? Tuondoke basi tukaenjoy zetu manilio. Roji.
Yaani leo leo tumekutana leo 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 tena roji jamani. Kweli? Hapana bwana.
Ushanikubali tena.
Ndiyo nimekukubali lakini sio leo. Yaani leo leo tuende guest jamani. Da.
Sawa basi fanya hivi, nipe namba yako.
Hapo sawa, namba nakupa. Ah, namba yangu hiyo.
Nakupigia. Nakusave nani?
Adella.
Ah, sawa.
Sasa mimi mwenzako nilikuwa na shida na 30,000.
Ah, pesa ndogo ila sasa leo benki kidogo ina tatizo nasumbua. Unaweza ukasubiri baada hata masaa mawili matatu hivi. Naweza nikakutumia, ni kiasi kidogo tu hicho kwangu mimi.
Benki tena?
Adella.
Profesa, tukiwa tunaongea na wake zetu sio unaingilia ingilia unaleta ndevu zako wapi? Nitakuja nikupige wewe mbwa. Hao watu huko hawana adabu eh, ni wahuni. Wewe unaita mke wa mtu bila ruksa yoyote. Tena kwa kujiamini kabisa utakuja uuliwe wewe siku nyingine. Unanigusa, nitammaliza mimi nina bunduki.
Hivi unanijua mimi?
Nani wewe bonge achana na mimi. Nitakushoot. Unajua mimi namiliki bunduki. Usiniminye, niache ni wewe.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi, dada wa kazi kiboko.